Polisi wameanzisha msako mkali kuwanasa dereva na utingo wanaodaiwa kumtupa mwanamke nje ya gari likiwa barabarani eneo la Juja. Mwanamke huyo kwa jina Judy Wanjiku alipoteza maisha baada ya tukio hilo kutokana na majeraha mabaya kichwani. Inasemekana dereva na kondakta wake walitoweka baada ya tukio hilo, na sasa familia ya marehemu inalilia haki kama ambavyo Zainab Ismail anatufahamisha.
Ni katika eneo hili la Juja ambapo inasemekana Judy Wanjiku alisukumwa kutoka kwenye matatu hiyo Jumamosi iliyopita mwendo wa saa 12 jioni. Kwa mujibu wa walioshuhudia, marehemu alisukumwa baada ya malumbano na kondakta kuhusu nauli.
Dereva alitoka toka mkono yake, alikuwa amepaki gari hapa. Kutoka mkono yake alikuja akashika madamu. Madamu alikuwa amekaa kiti ya mbele, alikuwa anamrusha. Unaona? Ndio si tukafika. Kufika dereva akarudi akawasha gari. Na unaona madamu alikuwa hapo na mimi niko hapo. Saa mlango ndio ilitugonga. Yeye aligongeshwa hii pavement, mimi nikagongeshwa chini.
Ilikuwa ni kama alikuwa na maumivu juu alikuwa anashikilia kichwa. Nikimuuliza ama kuna pahali pa amegongwa, yeye tu anashika kichwa akilia.
Vile nilikuja hapa nilipata kama alikuwa amefaint vile nilielezwa, alafu akaanza kustabilize nikiwa tu hapa, nikamchukua tukaenda hospitali. Siku ya kuamkia jana, sasa Sunday, akabishiwa kidogo na mtoto wangu mdogo, akaitwa, hakuitika. So bibi yangu akafungua mlango akapata amelala chini, hakuwa anajisikia, unconscious. Kumfikisha hospitali Thika level 5, although tulipitia Equity Afya, nikaambiwa na daktari ameaga.
Inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai kupitia mtandao wa kijamii amesema polisi wanachunguza kisa hicho, akiahidi kuwa hatua zitachukuliwa dhidi ya dereva na utingo wanaohusishwa na kifo cha Wanjiku.
The tout was demanding for more payment of the bus fare, of which they were disputing about the payment. So from that alteration with the driver, the deceased was pushed away from the vehicle and she fell down. She sustained injuries on her head and also on the hands.
Gari hilo lenye nambari ya usajili KCZ 729C lililosajiliwa chini ya chama cha Member Travelers sasa limezuiliwa katika kituo cha polisi cha Wang'uru eneo la Mwea, huku polisi wakiendelea kuwatafuta washukiwa. Polisi wamewataka raia kupiga ripoti kwa polisi iwapo wanajua alipo dereva wa gari hilo Stanley Macharia au utingo wake wakati wa tukio. Kadhalika, wawili hao wametakiwa kujisalimisha kwa polisi. Zainab Ismail, NTV.